A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wahdahu thumma salatu wa salamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ba'da. Ndugu mtazamaji wa RAIS TV Nuru ya Uislamu, alhamdulillah pia tumo tena katika yani harakati zetu za da'wa za mtaani kama kawaida tulikuwa katika kipindi cha mwezi Ramadhani. Kwa hivyo alhamdulillah sasa tena pia tumerejea katika uwanja wa kuulizana maswali ya kuhusu dini yetu, na bila kusahau pia pana zawadi nono alhamdulillah. Leo maswali ni maswali mawili peke yake. Leo maswali ni mawili. Haki za Muislamu kwa mwingine Muislamu ni ngapi? Haqul muslim ala almuslim kam? Haki za Muislamu kwa mwingine Muislamu ni ngapi? Jawabu jamani ni sita. Atakayesema sita basi kwanza huyo moja kwa moja ameshapata. Sasa kinakachobaki sasa aeleze moja baada ya moja. Haki ya kwanza, ikiwa mmoja wetu Muislamu katokea labda upande wa chini huku, mwingine upande wa juu, lazima utamtolea salamu mwenzio. Moja hiyo. Mbili, akitoa chafya fahamidallah, akasema alhamdulillah, ukamsikia, wote mwambie yarhamkallah. Kama ni mwanamke yarhamkillah, naye atasema yahdikumullahu yuslih balakum. Tatu, huyo Muislamu mwenzio akiumwa ni lazima umtembelee, umfanyizie ziara, umuombe dua. Nne, akifa lazima azikwe. Tano, akikuita mashallah umuitike. Sita la mwisho, akikuomba nasaha lazima umnasihi. Kwa hivyo moja kwa moja inshallah katika harakati za kutafuta wale Waislamu ambao tuna haki ya kuwauliza, tuone je, madarasa kama haya kweli wameamudu vizuri, kwa sababu hii ni RAIS TV Nuru ya Uislamu, yani ni vitu vya wepesi wepesi mno katika dini. Alafu la ajabu pia kuna zawadi. Kwa hivyo alhamdulillah, kama kawaida inshallah tunakwenda mbele kidogo kidogo ili tuone kwamba je, Waislamu watajibu maswali haya au vipi? Naam, asalamu alaikum. Bila kusahau ndugu zetu katika kazi hii tuna kameramani sana pale ambaye anaitwa Bwana Idi Bukuku, na hivyo hivyo mimi mwenyewe naitwa Hakizimana Abubakar, jina maarufu Haba Sauda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa RAIS TV Nuru ya Uislamu, hapa tupo Buyenzi, mkabala wa barabara ya 22 na 21 0 DC hapa. Alhamdulillah, mkono wangu wa kushoto kuna ndugu yangu Sheikh. Asalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, hujambo?
Tunamshukuru Allah.
Sijui je, naweza kaikaa kidogo hapa?
Ndiyo,
Asante. Na ndugu yangu unazungumza na ndugu yako Abubakar Zubair, jina maarufu Haba Sauda. Sheikh, jina lako nani?
mimi naitwa Bigirimana Amri.
Mashallah, nadhani kwamba ndio mara ya kwanza kuzungumza na TV hii ambayo inaitwa RAIS TV Nuru ya Uislamu. Ndio mara ya kwanza labda.
Ndiyo, mara kwanza.
Basi usiwe na wasiwasi, ni kipindi kizuri cha dini, maanake ni mambo ya wepesi wepesi, yani rahisi rahisi tu, rahisi rahisi rahisi. Shekhe, unaweza kaulizwa Muislam kwa mwingine Muislamu ana haki ngapi? Yani haki za Muislam kwa mwingine Muislamu ni ngapi?
Kwa haraka haraka tu ziko tu nyingi tu, kwa maana juu ni Muislamu, lakini watu tukazungumza kama vile haki tano au nne zenyewe mimi nafahamu.
Haki tano au nne ambazo nafahamu. Kwa kweli hapo tunashukuru na kwamba hizo umo ndani ya wasiwasi, yani hauko kabisa siri, si ndio hivyo?
Kama ya kwanza ni kumshukuru Mungu kuona yeye ni Muislamu.
Hapana, ni hivi, yani haki ambazo mimi na wewe tupeane. Sawa shekhe, haki ambazo mimi na wewe tupeane. Manake mimi na haki zangu kwako na wewe una haki kwangu. Muislam kwa Muislamu ana haki. Sasa ni ngapi hizo haki?
Hizo haki za Muislamu
Naam. Kwa mwingine Muislamu.
kama vile zilizotanguliza ni nyingi tu, lakini kwanza ni kumheshimu kwanza Muislamu mwenzako.
Basi asante. Naona kama alhamdulillah kweli unakuja, lakini bado hujapatia. Fuatilia sana kipindi katika YouTube zetu RAIS TV Nuru ya Uislamu. Sawa shekhe wangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah, alhamdulillah. Hapa barabara 22 0 namba 20 alhamdulillah.
Tuko na kipindi kile kile cha kuulizana kuhusu dini yetu, na kama kawaida mashallah, ni Rais TV Nuru ya Uislamu. Maana yake ni maswali ambayo mepesi mno. Upande wangu mashallah, wakulia huku kuna mashehe zetu vijana wetu, Allah walipe kheri, na wanafanya kazi zao kabisa, kazi ambazo alhamdulillah ni kheri. Mashehe, asalamu alaikum. Mashehe mjambo jamani?
Tunazidi kumshukuru Allah kwa kila jambo.
Mashallah. Pia mzee naona kabisa mzee wangu wajambo mzee?
Habari gani?
Mzuri mzee, wazima baba?
Baba.
Safi kabisa. Sheikh, salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wajambo ya akhi?
Sijambo mzee wangu.
Na mashallah hapa ni vijana alhamdulillah, wapo wazee wetu pia, Mungu awahifadhi. Alhamdulillah. Kwanza mimi kwa jina naitwa jina maarufu Abubakar Zubair Hakizimana, ima jina maarufu Aba Sauda. Kwa hivyo mashika zetu wako hapa vijana, mashallah tunaanza moja moja. Sheikh, jina lako nani?
Mimi naitwa Ramadhani Songa.
Mashallah, Ramadhani Songa. Sheikh, ujambo?
Sijambo, sisi kumshukuru Allah kabisa.
Mashallah. Hey, Sheikh wangu, labda ndio mara ya kwanza kuzungumza na TV labda hii hapa.
Ndio.
Basi Sheikh, usiogope. Ni TV ya maajabu Sheikh wangu, ukifaulu maswali haya mashallah alhamdulillah, unapata zawadi yako. Sheikh, mfano leo ni maswali mawili peke yake. Ya kwanza unahitaji idadi, alafu ya pili mashallah unayazungumza. Haki za Muislamu kwa mwingine Muislamu ni ngapi?
5 6 6.
Ni ngapi? Sita. Asante. Hebu zitaje moja baada ya moja. Haki ya kwanza inshallah.
Kuwa Muislamu.
Tega sikio. Haki za Muislamu kwa mwingine Muislamu, lakini ni vitendo kufanyiziana. Huyo mzee wetu pale mheshimiwa ana haki zake sita, tumpe naye lazima. Umesema sita, mashallah sita hizo hizo nazo pia fanya nini? Tupewe.
Ndio.
Ya kwanza.
Kuwa Muislamu.
Hapana, ngoja kidogo.
Subiri kidogo, ndio.
Ya pili.
Kutendana ya mema. Kutazama mabaya.
La tatu.
Hapo nifikiria kidogo labda.
Basi kidogo naona mzee kwa hapa, mzee wangu. Sheikh. Hoja mshekhe wangu wazima?
Wazima.
Mashallah. Hebu jina kwanza, jina Sheikh, jina kuna jina?
Usmani Dede.
Mashallah, mzee wetu Usman Tete. Sheikh, hujambo Sheikh?
Jambo.
Tumesikia haki za Muislamu, hapana nguzo, haki za Muislamu kwa mwingine Muislamu kasema ni sita.
Sasa ni idadi.
Ni ukweli. Idadi ziko sita tu hizo. Sasa hizo idadi tuzisikie moja baada ya moja. Kuna zawadi hapa mfukoni, envelope ipo karibu. Haki ya kwanza.
Haki ya kwanza inapashwa mwenyewe hapa duniani yote au Muislamu.
Tega sikio. Haki za Muislamu kwa mwingine Muislamu, maana yake ni haki wapatiane hawa wawili, wapeane.
Wapeane.
Ya kwanza wapeane nini?
Wa kwanza wapeane fikra.
Okay, fikira imo, maana yake sasa ndo nasaha mtu aje, bwana nakuomba inshallah uni nasihi. Aha, ya pili.
Ya pili inaweza kuwa mazungumzo yao ni kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu kusali. Mnisikia hiyo, kupeana kusali.
Ya tatu
Ya tatu ni kufanyana mema.
kama ipi?
Vipi kama mwenzako amekujia bana, mimi nisaidie kitu kadhaa, mpe kama unacho. Kama hauna unamwambia hauna.
Ya nne.
Ya ine kufanya upendo wa roho, yani kupendana.
Sasa kupendana hicho sasa hapo vipi watapendanaje?
Kupendana kama kumuona Muislamu mwenzako kama ni mzuri na yeye kuone vizuri. Na hili muwe wote muwe Waislamu wema.
Ya hiyo ngapi? Ya nne, ya tano,
Ya tano kukopeshana hata na mitaji, kusaidiana. Nikija kwako nikope hela kadhaa nitarudisha. Mpe mwenzako simkawizi.
ya sita.
Ya sita tunaweza kuzungumza kama unaona hapa kuwaingiza hao wanaswara katika dini ya Kiislamu, kupeana hiyo fikra ni vizuri.
Shekhe wangu Allah kulipe kheri. Sema tu labda umezunguka sana, lakini kwa kweli Allah kwanza akulipe kheri kutokana umejitoa kabisa mwanga, wengine unakimbia shekhe hawajibu. Unaona mtu anaona aibu kujibu kitu ambacho unakijua. Hasa lakini naona hukujibu vizuri, inshallah Allah akujalie tena ujibu vizuri sasa ili upate nini zawadi inshallah. Maana zawadi inakuwa kama ungeweza kabisa wote sita ya kwanza ya mbili sita ndio unapata zawadi. Labda kuna Sheikh wangu, asalamu alaykum Sheikh. Sheikh jambo akhi. Sheikh vipi? Asalamu alaykum.
Salamu wa barakatuh.
Sheikh jambo akhi.
Jambo azima
Sheikh jina lako nani?
Muhammadu Idi.
Mahmud Idi Mashallah, Idi kwanza Allah akupe shifa, unaona na hivyo hivyo Allah akujalie mwisho mwema ya Rabbi, akujalie katika watu ambao watakayesoma dini ya Uislamu inshallah. Naam, kwa hivyo alhamdulillah naona kwamba Sheikh, asalamu alaykum.
Salamu warahmatullahi.
Sheikh, jambo ya akhi.
Jambo.
Mwenzangu, hebu jina kwa nani?
Naitwa Isa Muhammad.
Isa Muhammad, jambo Sheikh.
Jambo.
Naona una vijamaa mkononi hapa Sheikh. Allah bariki bwana. Sheikh wangu, tumesikia haki za Muislamu kwa mwingine Muislamu ni sita. Naam Sheikh, naona bado kabisa. Bado inshallah kidogo subira Sheikh. Yaani tumesikia Sheikh alivyojibu, ni kweli haki za Uislamu kwa Muislamu ni sita. Sawa Sheikh eh? Sasa haki ya kwanza?
Haki ya kwanza naona kivyangu mimi naona haki ya kwanza
Naam.
kwa Muislamu kwa ndugu yake Muislamu, haki ya kwanza ni ujirani mwema.
Haki ya pili?
Haki ya pili
Ngoja kwanza. Yaani haki ni kusema mimi nakapokuja kwako, fahamu ya kwamba huyu bwana ana haki ambazo lazima anipe mimi, na mimi na haki ambazo lazima nizimpe yeye. Sheikh, ni vitendo yani. Ehe, la kwanza
la kwanza ni kukirimiana.
kivipi?
Kukirimiana maana unaona pana kama kwa Uislamu wa sasa wa kwetu hapa. Unakuta jirani yake analala njaa, wengine huko anakula na huyo anarizika. Wenda hata chakula kinitupwa huko wengine wanalala njaa na ni Waislamu wote, na haipendezi, sio kawaida, sio mafunzo ya dini yetu inatufunza hivyo.
Ya pili
Ya pili, Waislamu ni kupendana na umoja.
umezungumza kupendana, ndio kupenda chakula, mfano jirani. Hiyo ya kwanza. Ya pili?
Ya pili ni Muislamu kumfaa Muislamu mwenzake. Maana siwezi nikaenda kama vile nataka kuchukua moto au usafiri wowote ule.
Naam.
Nikaona Muislamu dalia Muislamu niende kwa kafiri, inakuwa si sawa.
Ahsan Sheikh wangu Bwana Isa, Allah kulipe kheri. Kwa kweli inabidi tufuate sana madarasa, na labda umejaliwa kuwa na simu yako ya YouTube, unaweza kaandika Rais TV Nuru ya Uislamu, utaona mambo mengi shekhe, mafunzo ni mengi, badala ya watu kubobea kwenye mambo ambayo hayana yani faida. Kwa hivyo inshallah, na kama muda wenyewe umewadia, fuatilieni sana kipindi hicho kupitia Rais YouTube mashallah. Aiwa, alafu mtaona labda kwenye mtu ameshindwa atafuatilia jawabu vizuri inshallah. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi. Naam, inshallah, alhamdulillah. Naona kwamba bila shaka ndugu Waislamu, hapa tuna mashekhe hapa pia ndugu zetu wako hapa. Jamaa, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashekhe mjambo, jamaa, hamjambo?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Bila shaka shekhe wangu nazungumza na Abubakar Akizimana, jina maarufu Aba Sauda. Shekhe, jina lako nani?
Mimi naitwa Hamisi.
Shekhe, jina lako nani?
Mimi naitwa Bwana Mosi Ibrahim na maarufu ni Dela.
Mashallah. Hapa tuko wa Uislamu watatu hapa shekhe. Sote hapa tuna haki ngapi sisi? Yaani haki za Muislamu kwa Muislamu ni ngapi?
Haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni sita.
Ah, takbir.
Allahu Akbar.
Haki za Muislamu kwa mwingine Muislamu ni sita. Halafu shekhe, kipindi hiki mashallah unakipata katika Rais TV Nuru ya Uislamu. Lakini rais mambo simple simple shekhe ya dini, alafu ukiweza unapewa zawadi. Sasa ili upewe zawadi shekhe wangu, hebu aha, ndio hivyo mashallah, kama mambo kama hayo mashallah. Sasa ili upewe shekhe yani zawadi, sasa useme moja baada ya moja. Umesema ni sita. Shekhe, ni kweli ya kwanza?
Moja baada ya nyingine.
Aiwa.
Zawadi ipo.
Baba ziko hapa zawadi. Sijali. Aha.
Akiukweli katika haki ya kwanza, kwa sababu kutokana na kumbukumbu kidogo inaweza ikaleta shida kuzieneza, lakini nitajitahidi inshallah taala.
Haki ya kwanza. Naam. Asante. Moja, karibu shekhe.
Moja kati ya kwanza kumtolea salamu, kuitika salamu, mtolea salamu
Asante. Ya kwanza. Asante shekhe. Asante shekhe. Maki, assalamu alaikum. Hii ni haki ya kwanza. Haki ya pili.
ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Na haki nyingine ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni atakapokualika basi umuitike.
Allahu akbar. Naam shekhe.
Hiyo mwaliko ni muhimu.
Naam shekhe. Naam.
Kwa hiyo
Ukiitwa shekhe unamuitika mwenzio. Ya pili shekhe. Ya tatu.
nyingine kwa kumbukumbu za haraka haraka ni atakapokufa Muislamu basi kumstiri. Hiyo ni haki.
Akifa Muislamu shekhe lazima azikwe. Aha, la nne shekhe, unakuja vizuri shekhe. La nne.
La nne, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake Kama si nataka nifikirie kabisa, nataka nifikirie.
Fikiria. Basi mwingeshe kwa papi ya shekhe. Naona sasa msaidie.
Mimi mwenyewe nilikuwa najua hizo tatu. Mimi najua kwanza ni tatu.
Kumbe ni sita shekhe.
Kumbe ni sita.
Sita shekhe. Shekhe, hebu fikiria tena, fikiria. Salamu,
Salamu mwaliko, pia atakifa astiriwe.
mwaliko, akifa, na nne.
Kwa hiyo inatutoka hiyo.
Bado vitu vitatu shekhe. Tena vidogo, Allah kujalie vikumbuke ablamina. Naam
Allahumma amin. Yule mpaka kameraman anacheka. Tumekufurahisha.
Naam shekhe, Ya Rab.
Ya Rab.
Haki ya kwanza salamu, haki ya pili akikuita muitike, haki ya tatu akifa azikwe.
Haki ya mutike, haki ya
Shekhe, ya nne.
zikwe. Bila shaka haki ya nne ni
Haki ya nne shekhe.
Ustaz Hamis, tusaidizane huko.
Shekhe Hamisi.
Amna, mimi nilikuwa najua ni tatu.
Haki ya kwanza salamu ni ukweli, haki ya pili akiumwa lazima.
Tukumbushe basi moja.
Nimesema tena kuumwa. Jamani, ya nne.
Basi hiyo ya nne, atakapoumwa basi tumzuru mgonjwa.
Asante. Maana akifa, akiumwa hapo zinakuwa nne.
Akifa, akiumwa, zinakuwa nne.
Bado mbili shekhe, bado mbili.
Uende kumzuru mgonjwa atakapoumwa, hiyo ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake.
Asante. Naam. Ya tano mbili shekhe.
Ima ya tano tunabakiza mbili.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Allahu akbar. Shehe enda anatuibia.
Jamani. Hatari shekhe.
Enda anatuibia.
Yani kuna kitu shekhe kinakuja. Siseme lakini sema.
Yaani madarasa yanaingiliana kichwani. Naweza nikataja haki za jirani kwa jirani mwenzake.
Naam shekhe, basi msaidie mlani mbili ambazo zinabaki.
Zinaingiliana kichwani.
Ya nne.
Haya, futari maki ya tano sasa.
Ya tano hiyo.
Ya tano.
Ya tano wanabaki wanakosa mbili.
Hizo haziji.
Mbili.
Ya Rabb.
Haziji Sheikh.
Ya Rabb. Basi kwa kweli zawadi, subhanallah, wallahi alazim.
Wewe tumekutana na swali ambalo yani
Yani hamkujua kama lita, wallahi alazim.
hatukutarajia kwamba linaweza likatokea. Sasa unakutana madarasa
Sasa tunaombeni kwa ajili ya Allah inshallah, fuatilieni basi madarasa haya kupitia katika simu za mkononi inshallah. Unaandika Rais TV Nuru ya Uislamu, utaona mambo kabisa yanakuwa simplest. Maana rahisi rahisi tu, mambo rahisi rahisi. Imagine unaulizwa halafu ukiweza unapewa Sheikh zawadi. Allah alipeni khair inshallah mashekhe zetu. Ndio mara ya kwanza, lakini msichoke inshallah. Na sisi huwa tunapita pita kila siku, lakini kila siku na swali maki na swali mpya.
swali mpya.
Sio moja hiyo hiyo.
Leo limeendea ile swali moja.
Limeende basi tulikikwisha, hamna wasi. Inshallah labda sasa kesho ndio unafuatilia katika YouTube utapata mambo sawa sawa Sheikh. Inshallah. Bila shaka alhamdulillah, ndugu mtazamaji wa Rais TV Buyenzi, alhamdulillah kwa kweli kipindi kiko hewani hapa. Kipindi safi sana. Mashallah vijana naona kapambana sana. Haki mbili ndio zimemtoka tu. Inshallah naona kwamba upande wangu kule juu kuna kina mama labda nao wanaweza wakajaribu inshallah. Acha kwa tuone kwanza inshallah, kwa sababu ni kipindi ambacho subhanallah jamani, msikimbie khairi. Hapo ni mambo ya dini jamani, msikimbie khairi kina hajati. Salamu alaikum. Jamaa, mjambo hapo jamani. Naona dada amekimbia sijui kwa nini. Lakini pengine ilikuwa labda zile wanasemaje zile za harusini kule. Sijui kwenye chicken party kamera zinakuwa nyingi. Dadangu Sheikh, hebu hujambo dada? Hujambo.
Sijambo.
Mashallah. Samahani, sisi ni katika watu tunatangaza dawa kupitia mitaani, yani Rais TV. Ukiingia katika YouTube unaandika Rais TV unapata mashallah mawaidha mengi sana. Dada yangu, labda wewe ni Muislamu.
Ndio.
Asante. Wewe ni Muislamu. Jina lako jina?
Asia.
Asia, subhanallah. Alikuwa mke wa nani Asia?
Wafila.
Alikuwa mke wa Firauna Lakini mke peponi, mume motoni. Allah pia kujalia katika watu wa peponi. Allahumma amin. Dada pale kuna Muislamu pale, si ndio hivyo? Muislamu dada ni Muislamu. Haya, hasa leo swali linasema hivi, haki za Muislamu kwa mwingine Muislamu ni ngapi?
Ni tano.
Ni tatu. Alafu ukiweza kuna zawadi. Dada, karibu na kwanza inshallah. Haki za Muislamu kwa mwingine Muislamu ni ngapi?
Hiyo ndo sijui. Sijui kabisa.
Kweli hujui mama? Allahu samad. Basi madam mna simu hapa, na simu nzuri inshallah, kama kuna mega nini mtaandika katika YouTube Rais TV Nuru ya Uislamu. Mtaona yani mafunzo mbalimbali inshallah kuhusu Uislamu wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bibi, hujambo hajati?
Si jambo, alhamdulillah.
Inshallah, sijui unaitwa mama nani, mama Muhammad au mama nani?
Mimi naitwa Marafati, kwa jina langu naitwa Fatuma Hussein.
Inshallah pia nazungumza na kameramani ambaye jina lake ni Abubakari Akizimana, jina maarufu Aba Sauda. Mama Arafati, mashallah, hapa kuna swali ambayo liko hewani kupitia channel ya Rais TV Nuru ya Uislamu Buyenzi. Haki za Muislamu kwa mwingine Muislamu ni ngapi?
Haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita.
Takbir. Hii ya kwanza alhamdulillah. Haki ya kwanza.
Ya kwanza kutoleana salamu.
Asante. Ya pili.
Ya pili kuitika wito.
Ya tatu mashallah.
Ya tatu kutizama mgonjwa.
Ya nne.
Ya nne kushindikiza jeneza. Ya tano kutoa nasaha. Ya sita akikuita wito wa kheri mwitike.
Takbir. Allahu akbar. Mashallah, kwa kweli hajati. Hii ni bahasha yako hapa. Hii ni bahasha hii jamani, ambayo tumetembea filimbi ya mwisho ndio basi. Yani Mama Arafati, Allah akulipe kila la khair inshallah. Hii ni zawadi yako hajati. Hebu sijui unasemaje kuhusu mambo kama haya.
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye alioniwezesha kuenda darasani. Haya siningeyaelewa isipokuwa mpaka nidiriki darasani, na ninatoa shukurani kwa walimu wote ambao wanaelimisha dini, na nikitoa nasaha kwa Waislamu wenzangu wa kike na wa kiume, tusome kwa ajili ya Allah ili tuijue dini yetu. Hakuna anayezaliwa anajua, isipokuwa tujitoe kwa ajili ya Allah, tuijue dini ya Mwenyezi Mungu, ndio tutamwabudu hali ya kuwa tumejua. Na Mwenyezi Mungu anasema hawezi kuwa sawa mwenye elimu na mwenye hana elimu. Kumbe nasaha yangu tujielekeze kwa Allah, tumjue Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumwabudu. Dunia si lolote wala si chochote. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi. Mashallah, alhamdulillah, kwa kweli hapa ni safi kabisa. Maanake mama ndio amebuka leo ushindi jamani. Hajat Mama Arafati, inshallah kama utajaliwa kuwa na simu alhamdulillah, utaandika ile jina ambalo katika bahasha hilo katika YouTube, Rais TV Nuru ya Uislamu, utaona mafanikio mengi, yani utaona mashallah elimu tofauti kuanzia mwezi wa Ramadhani inshallah. Mashallah dada zetu Allah walipe kheri. Kwa kweli dini ndio hivyo, ni kusoma dini sana yani. Hapa ni Buyenzi barabara 22 hapa, namba takriban 20 na ngapi hapa, 25, 26 huko. Alhamdulillah, kwa kweli pia muda wa swala umefika. Tunamwomba Allah tujalie kheri na baraka bilamina, na leo kipindi kimefikia hapa, lakini kwa kesho inshallah asubuhi kitakuwa hewani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mlikuwa na ndugu yako Abubakar Zubair, jina maarufu Abba Sauda, na kameramani Idi Bukuku, hafidhahullahu waraahu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.